Kwa sababu nimeshinda race ya leo.
Na kulingana na
Niliamua ning'ang'ane nikimbie.
Eh?
Niliamua ning'ang'ane nikimbie mzuri.
Aha.
Nilikuwa nikitoka mazoezi, nachunga alafu na leo 2 hours peke yake nakufunga na kwenda mazoezi saa 10. Na natarajia nikimbie mzuri race zingine.
Aha.
Wakati wa corona since the time, so alikuwa na train kambi ya coach mwingine anaitwa Koila, but after some time akafunga kambi, ikabidi akakuja kwangu kuniomba program kwamba area akae ama aende nyumbani tu kwa sababu hakuwa na makao mahali pa kuishi. Ikabidi sasa akakuja kwangu, na hivyo ndio vile nilimkaribisha nyumbani na nikamjoin train akina Simiyu Ebenyo, akawa training mates, na nikamsupport kumuongelesha, na nikauliza kama wazazi wako wapi, wakaniambia ajui venye wazazi wako, but anajua sister wake kwamba ako Chepkanga ana hustle pia huko. So wakati niliona ako na potential ya kukimbia, ikabidi tu nikamchukua kwangu, tukaongea na familia na akakaa kwangu. So ilipofika juzi, like 2 weeks ago, kwa sababu nimekuwa nikimtrain kwanza kupesia wasichana. After some time nikamweleza kuswitch kidogo aende na wanaume kwa sababu alikuwa a little bit amekuwa, yani amekuwa strong kidogo. Nikamchukua tu pale, but marathon, yani hii ni marathon yake ya kwanza ama ni race ya kwanza kwake. Ilipofika juzi akaniambia ana racing shoes na angependa kukimbia kushiriki mbio ya Iten Marathon. So nikamweleza, nikaenda nikamwombea Daniel Simiyu kiatu na running kits. Hata unapoona hiyo nguo si sawa, kuna ile ya Olympic ya Kenya team, nyingine upande ya chini. Na Simiyu alipoona hivyo akaniambia, coach, tusupport kijana, wacha nilete ile kiatu yenye nimetumia juzi na nafikiria italeta matunda mazuri. Kijana sasa aliponiambia kwamba anaweza kukimbia, but nikaona kama coach kwamba ilikuwa little bit challenge kwa sababu hajawahi kimbia mpaka 35 kilometers. Amekuwa akikimbia 30, 25, but most of the time anakimbianga like 30 kilometers a day. So nikaona kuna potential pia, nikamuongelesha na nikamueleza kwamba nikapea 1000 akaenda kuregister. Nikamwambia enda register hii race, na mimi najua ikiumana tu enda tu mpaka 30 kilometers, but ukiona uko sawa kaa na wanaume tu. Nikikwambia wakati ukiniona nikiwa kwa gari nikikwambia vumilia, kaa hivyo hivyo, na hivyo ndio vile utakimbia vizuri. Na hivyo ndio vile kijana aliamua tu, na tukapea morale wakati tukiwa njiani. That's why amekimbia hivyo.
Sasa hii viatu ni ya Simiyu.
Hii kiatu ni ya Simiyu yenye aliwin naye juzi World Cup namba 2 na pia New Delhi.
Aha.
Simiyu aliwin New Delhi na hiyo kiatu the same shoes. But Simiyu aliona hiyo kiatu sasa haimfit tena, akasema acha apee nani, si tunamuita huyu kijana Wasiwasi. Kwa sababu hata kuongea ni kigugumizi. Na pili si ati alienda shule. Ni mimi mwenyewe nimekuja nikashughulikia hata ndio akapata ID, of which hata saa hizi niko nang'ang'ana sasa at least apate passport. That's why hata kwa management yetu juzi nilisainisha ya kwanza na kamuintroduce kwa management, but saa hizi manager amenipigia simu ni kama alikuwa anafuatilia, akaniambia nipige picha nitumie picha ya kijana kwa sababu already nilimsign kama hana passport, kwa sababu management mostly wanahitaji results yenye athlete ana perform kwa local basis. Na hivyo ndio vile saa hizi tumeongea na yeye, nikaambia kijana amewin, amebahatika akawin. Because last year mwenye aliwin last year ni training mate pia, alikuwa training mate but alitoka kwa group yetu this year, like 2 months ago, akatoka akaenda kwa group ingine tofauti. That's why niliamua tu kijana akimbie hii marathon kwa sababu niliona hiyo running style yake ina fit for marathon. Nimejaribu 10K half marathon but hakuwa na perform.
Okay.
Yeah.
Sasa asante bana.
Asante.
Haya.
Jina naitwa Naomi Chepkorir. Nimeshinda mbio ya leo 42 kilometers. Mbio ya leo haikuwa mbaya sana, ingawaje ilikuwa baridi sana na mamilima mamilima. Hiyo ilikuwa challenges. Chepkorir natoka Narok, nilizaliwa Narok. Na train Kaptagat. Maana nilitrain tangu mwezi wa 10 nikaanza mazoezi.
Nilitoka race mwezi wa 8 nikakuja kupumzika kidogo. Mwezi wa 9 nikatrain kidogo kidogo, mwezi wa 10 sasa nikaingia mazoezi.
Na mambo ya marathon.
Kufika juzi nikaona mwili si mbaya, sikuwa nimeprepare kukuja hii race. Kufika juzi nikaona mwili si mbaya, nikaenda nikasema wacha niende nijaribu. Sikuwa najua nitashinda. Ni Mungu tu amenisaidia nishinde. Olympic ni ngumu sana juu wanachagua watu wenye wanaenda huko.
Nimeshukuru sana Mungu kwa hii mbio ya leo. Kupitia kwa coach wangu wote ambao walinifanyia hii kazi, nawapa shukrani. Na nikiomba Mungu nitabidi kusonga mbele kwa kuongeza mazoezi. Najiprepare kwenda World Cross Country.
Natoka kaunti ya West Pokot. Race ya leo haikukaa mbaya sana. Ilikuwa ni mzuri ingawa ni weather ilikuwa kali sana. Yenyewe ilikuwa ni uchungu mbaya sana. Baridi ilikuwa nasukuma. Niling'ang'ana tu kama mwanaume. Yeah. Ndio nilikuwa cross country ya Mount Elgon, lakini miguu ilikuwa inaniuma. Nilikimbia cross country ya Thika. Hapo ndio mguu niliweza kutoboka mguu. Sasa ile nini nikaenda Mount Elgon nilikuwa nadhani nilikuwa mzuri. Lakini wakati nilianza kufika kilomita 2 na nusu, niliona ile mguu ikaanza kusumbua. Nikasema sitaki ni push, itaweza leta injury kubwa zaidi. Sasa nikapunguza, nikasema acha nikuje na base yangu. Mimi ndio nilikuwa nataka cross country na Olympic peke yake.
Pamoja na wale wengine kidogo tu.